Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66# chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi nafikiri unasema makosa gani umefanya? Makosa, unajua mtu wote anaweza kufanya makosa. Mpira ni game ya makosa. Lakini nilimwambia na siku nyingi acheze. Inaonekana kama na siku nyingi acheze. Kama mtu mwenye yuko na experience, unatumia yani kucheza very simple. Unasikia? Lakini sometimes unajua kama ni binadamu, anapitiwa, anataka kufanya labda zaidi, anasahau kama ana siku acheze. Lakini pole pole atakwenda anakuja. Cha lazima ni kuwa mimi kwangu niko na confidence na najua game vile zinaongezeka na akili zake za Mungu alimpa atakuwa sawa zaidi siku za mbele.
Labda kocha amefunga magoli mawili tayari.
Kwanza game mbili goli mbili. Unatafuta nini kingine jamani? Ndio kitu kimemletea. Hapo sasa hajazoeana na timu. Unasikia? Hajazoeana na timu. Alafu usisahau kama kikosi tunatumia wengi si wale walikuwa wanacheza, walikuwa na siku nyingi hawachezi. Alafu na wengi wako wapya. Alafu na tumebadili kikosi, lakini kila mmoja anacheza naye anajitahidi kuelewana naye. Unajua yani ndio mchezaji tunatafuta huyo. Anafanya makosa madogo. Nafasi anapata opportunity ya kutumia, halazi damu anaweka. Ndio tunataka hicho. Yeah.
Juma,
Huwezi kuongeza CECAFA ukishaandika majina 20 umeshaandika. Kwisha. Sio ligi.
kwenye first 11 na
Ndio hao hao. Wala singoja kuuliza.
Okay, mimi nafikiri mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri na mpira huwezi kwenda dakika zote 90 tempo ile ile, sio? Simba aliingia first half, walianza vizuri, got good starting in 15 20 minutes. Tulikuwa katika high pressure, lakini tukaweza kumanage, tukarudi mchezoni, wakafunga goal, tuka equalize. Tumerudi second half na strategy nyingine, nafikiri tumeweza kucheza vizuri zaidi. Japo nasema ilikuwa hauna kasi, lakini kucheza vizuri zaidi, tukatengeneza nafasi nyingi. Nafikiri goal scoring imeweza kutuangusha kulingana na wachezaji, lakini nafikiri mechi ilikuwa nzuri. Timu zote mbili zimecheza vizuri. Mimi nafikiri tumekuja katika mashindano haya kwa ajili ya kushinda kila kitu ambacho kiko mbele. Kwa hivyo tumemaliza game katika raundi ya kwanza hii, tunarudi katika pitch kujaribu kusawazisha yale makosa ambayo yameonekana. Nafikiri tutafanya vizuri zaidi kila stage ambazo tutakuwa tunaenda, sio?
Nafikiria malengo tuko nyumbani eh. Nishawaambia, nafikiri nimemwambia kocha tukaangukie mbele. Maana ya kuangukia mbele maana yake hatustahili kubakia nyuma. Hapa ni nyumbani. Tukushindwa sisi mwe mwenyewe mkaangukie mbele. Sikusema kama tunaenda tunapana mkono ah. Yeye ana timu yake na mimi na timu yangu, lakini malengo yawe mamoja. Sisi tunataka kombe, kila mtu amekuja hapa anataka kombe, lakini sisi tuna ubora zaidi wa kubeba kombe. Kwanza tulibeba ligi. Mungu alitupa wewe huyu mwaka ni wa kwetu. Sijasema kama wengine hawana uwezo, wanaweza wakabeba kama vile sisi, lakini inakuwa ni inapendeza zaidi. Ndio maana nimemwambia tukaangukie mbele. Tunapambana mpaka dakika ya mwisho. Penye Mungu atatujalia kufika ndio hapo, lakini tunaomba tuwe tufike mbele huko mechi ya mwisho.
Yes, nafikiri tuna mipango ya kushinda. That's why tuko katika mashindano haya. Hatuwezi kuwa tumekuja kwa mashindano afu hatuwezi kushinda. Tuna mipango ya kushinda na kama nilivyosema mwanzo kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na kushinda mechi baada ya mechi mpaka tufikia mwisho. Kwa hivyo mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda mpaka tunapata cup. Tuna wachezaji wengi katika kikosi chetu, sio? Kwa hivyo yeah, kila mmoja ana deserve kucheza. Kwa hivyo haijafika mechi za mwanzo nafikiri mlimuona, si ndio? Kwa hivyo ni moja ya mipango yetu, sio? Leo atacheza mwingine, kesho mwingine. Kila mmoja ana uwezo wa kucheza katika timu.
Nafikiri ligi ni tofauti na mashindano ambayo tunacheza, na isitoshe katika ligi mwalimu mwenyewe kwanza anakuwa na watu wake ambao kwanza wana wa kupambana. Unajua wote tunapambana, lakini kuna wale ambao wanakuwa wanaanza na kuna wengine wanafanya wanasubiri, na sio kama mtu ukiwa unasubiri na maana kiwango chako kinakuwa chini, hapana. Ila kikubwa kwamba wengine wanakuwa wanapata nafasi, wengine wanakuwa hatupati nafasi, lakini wale ambao tulikuwa hatupati nafasi na sasa hivi ndio kipindi chetu cha kupata nafasi. Kwa hiyo inabidi tuonyeshe kwamba bado tupo vizuri na tunaweza kuisaidia timu. Ujue mimi napambana kwa asilimia zangu 100 na mwenzangu anapambana kwa asilimia zake 100, lakini Tunamwachia mwalimu ndio mtu wa mwisho. Siwezi nikatumia nguvu nyingine ya ziada zaidi ya mwalimu mwenyewe, ndo ana jicho lake la tatu ambalo anaweza kaamua nani aanze, nani asubiri.
Last question.